Mgogoro unanukia katika hospitali kuu ya Kitale baada ya msongamano kutokea hasa katika wodi ya wanawake wajawazito.
Kwingineko, vituo vya burudani na uuzaji vileo vimetakiwa kufungwa tarehe 23 Agosti kuruhusu wakazi wa Kuresoi huko Nakuru kushiriki sensa ya kitaifa.
Taarifa hizo na nyingine kwa kina ni kwenye mseto wa taarifa za majimboni.
Sehemu ndogo za vileo katika kaunti ndogo ya Kuresoi Kaskazini katika kaunti ya Nakuru zitafungwa mwendo wa saa 11 jioni tarehe 23 Agosti ili kuwapa wakaazi nafasi ya kupumzika wakingojea kuhesabiwa katika sensa ya kitaifa. Hafla hiyo inatarajiwa kufanyika tarehe 24. Wakazi wamepewa ilani ya kukamatwa iwapo hawatafuata sheria hiyo, na pia wamehakikishiwa kwamba usalama wao tayari umeshughulikiwa, kwani maafisa wa usalama tayari wamepelekwa sehemu hizo. Mgogoro unanukia katika hospitali ya Kitale kutokana na ukosefu wa dawa pamoja na msongamano katika wodi ya kujifungua ya kina mama. Inadaiwa kuwa kina mama watatu wajawazito wanalazimika kutumia kitanda kimoja, hali ambayo inasikitisha. Yamkini kina mama hao hulala kwa zamu licha ya hali yao kutofaa taswira hiyo. Inasemekana wodi hiyo ina vitanda 34 ilhali inastahili kutumika na nusu ya idadi hiyo ya wagonjwa. Kina mama hao wameiomba serikali kuingilia kati na kuhakikisha kwamba mahitaji yao yanashughulikiwa. Shehena ya kilo 6,400 za mchele wa magendo wa thamani ya shilingi 444,000 imeharibiwa na maafisa wa afya ya umma wa kaunti ya Busia baada ya uchunguzi kubaini kwamba viwango vya unyevunyevu katika mchele huo vilizidi kiasi kinachokubalika. Sampuli zilizochukuliwa zilipimwa katika maabara ya serikali kule Kisumu, ambapo ilionekana kwamba zilikuwa na asilimia 16 ya unyevunyevu badala ya asilimia 13.5. Kulingana na maafisa wa afya, mchele huo ungetumika na watu ungechochea visa vya saratani ya maini. Hatimaye mzozo unanukia katika kaunti ya Pokot Magharibi kati ya baadhi ya wanachama wa bunge la kaunti na spika wa kaunti baada ya wawakilishi wa wodi 24 kuapa kumwondoa ofisini kwa madai ya uongozi mbaya, utumizi mbaya wa mamlaka, ufisadi na ukiukaji wa katiba. Spika wa kaunti hiyo anadaiwa kuwaajiri jamaa zake na kuwafuta kazi watu wengine bila sababu. Mjadala huo ulikosa kung'oa nanga baada ya spika kukosa kuwasilisha stakabadhi muhimu. Nayoma Sampao, NTV.